Hii bandari ni zawadi mlipewa na Mwenyezi Mungu. Watoto wa pwani hawapati ajira katika bandari. Huyu William Ruto ameleta mtu ya jamii yake anaitwa kama yeye William Ruto, amechukua kazi yote, ile nafasi ya kazi amepeleka kwao, amenyima nafasi vijana wetu katika Mombasa, katika pwani. Serikali yetu mpya itapatia wapwani nafasi ya mkurugenzi mkuu wa bandari ya Mombasa pamoja na wakurugenzi ndio washughulikie vijana hapa pwani. Tumekubaliana biashara yote pwani, hizi biashara ya pwani ikatakatwa sehemu kidogo, ipatiwe wafanyabiashara wa hapa pwani, hata hao wasaidike, ndio tuweze kuendelea. Tumekubaliana, tumekubaliana watu wetu. Harambee, mtatupatia nafasi. Na hapa Mombasa, muokoe Mombasa. Nyinyi mnakaa kama watumwa, ati familia moja ndio inaamua nani atakuwa gavana, familia moja nani atakuwa seneta, familia moja nani atakuwa mbunge, familia moja nani atakuwa MCA. Familia hiyo ndio inaamua nani atafanya biashara katika bandari, nani atafanya biashara Mombasa. Watu ya pwani muko na nafasi ya kujikomboa, mchague gavana wenu, sio wa kuambiwa na familia moja. Mpatie nafasi Mohamed Ali Jicho Pevu akuwe gavana wa Mombasa. Harambee! Nikimalizia, mimi nikiwa Mkenya ninajua mambo ya marehemu Raila Odinga, na tumenyamaza siku mingi na hatuwezi nyamaza tena. Tutoboe tusitoboe? Tunataka kuuliza, wiki 3 kabla Raila hajaaga, director wake wa communication anaitwa Dennis Onyango aliandika barua akasema ati kuna watu wanataka Raila akufe. Alijuaje Raila atakufa? Alikuwa anatayarisha Wakenya kwa kifo ya Raila na njia gani? How did Dennis Onyango know that Raila Odinga would die? Because hakuna Mkenya alikuwa anajua Raila ni mgonjwa. Huyu Dennis Onyango ndio aliandika barua ati viongozi ya upinzani ati wanaombea Raila mabaya ati akufe. How come wewe Dennis Onyango ulikuwa na habari ya kwamba Raila atakufa? Habari imetufikia ni kwamba huyu Raila Odinga alilazwa katika Nairobi Hospital, na hao madaktari wa Nairobi Hospital akiwemo daktari wake Profesa Olunya wakasema Raila asisafiri, akae hapa Kenya atibiwe polepole, asiingie ndege, asiende ng'ambo. Ilikuwaje serikali iliamua kumtoa Raila kumpeleka India? Wale madaktari wa Nairobi Hospital wakakataa. Madaktari wa Nairobi West Hospital ambaye ni ya William Ruto ndio waliingia ndege, mtu anaitwa Jayesh, wakapeleka Raila India na hakurudi. Tunauliza serikali, kama madaktari wa Nairobi Hospital walisema Raila asisafiri, kwa nini mlitafuta madaktari ya Nairobi West Hospital ambaye si daktari ya Raila wakaenda naye ng'ambo na Raila hakurudi? Tunataka kuuliza sheria ya kifo, ukikufa nje ya hospitali lazima ufanyiwe postmortem. Huyu Raila Odinga hakukufa kwa hospitali. Kwa nini wa leo postmortem haijafanywa ijulikane nini ilimuua Raila Odinga? Tunataka kuuliza swali, hii will ya Raila Odinga ya kuzikwa within 72 hours, familia walisema hawajui. Wewe William Ruto si wa familia ya Raila Odinga, ilikuwaje wewe unajua mambo ya will ya Raila Odinga na wewe si memba wa familia? Kwa hivyo, kwa sababu iko masuala tata, iko maswali mingi, tunataka kuuliza kuwe na public inquest na iongozwe na watu ya Scotland Yard ama wale FBI, ichunguzwe kikamilifu ni nini ilimuua hayati Raila Amolo Odinga, ndio Wakenya wajue kuendelea mbele. Harambee! Harambee! Mtashikilia huyu Jicho Pevu? Mohamed Ali anatosha hatoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe?
Wangapi wanasema jicho pevu, jicho pevu, jicho pevu, jicho pevu?